Hello, karibu katika Dullan Cube channel. Na leo nitaonyesha jinsi gani unaweza ukachange rangi maybe ya nguo, kipochi au object yoyote ile ambayo utakuwa unataka uchange rangi ionekane tofauti na vile kilivyokuwa. Hapa nimetarget sana katika kuchange nguo. For instance, mtu anaweza kuwa watu wa kupost picha. Nowadays naona watu wanapost sana picha zao, kwa maana inawezekana picha unataka upost ni picha ambayo umeipenda, umeipost jana ikawa na nguo rangi nyekundu au blue, lakini unataka upost picha ile ile watu wasijue kama post ni picha ile ile, maana ni nguo ile ile ambayo umevaa juzi. Just ndio kana pose na mwingine ambao watu si sana kuzingatia, watu sana wanaangalia nguo, kwa maana unaweza ukachange color ile nguo, watu wakasema hii ni different photos ambayo imepigwa, yani ni picha nyingine tofauti na ile ilivyokuwa mwanzo. Kwa maana leo taoneshana jinsi gani in short jinsi ambazo utaweza kuchange hizo nguo. Kwa maana welcome, naomba tuwe pamoja. Sasa hivi wacha nitafute hiyo picha maybe naweza kutumia. Nimesahau kuzipanga vizuri picha, kwa maana nitafute picha ambapo nitakapoiona itabidi tufanye hiyo kazi ya kuchange. Na nafikiri wata comment kwa watu, kuna watu wako wanajua, kuna watu hawajui. Kwa maana nafikiri nitafanya process ya kuandaa introduction, si kama ni mjuaji sana wa Adobe, la kwa kidogo nilikuwa nacho kwa Adobe nitakuwakilisha kama kuna kasoro, nafikiri kuna maspect watakikosoa, nitakaribisha, nipata maoni makubwa na nitajitahidi ni update tofauti, niandaa hizo introduction ya Adobe kidogo kidogo, utaanza layer, utaanza tools zake, workplace yake na nini. Kwa maana zenu hapo tutajua tufanyeje. Picha hizi nimeweka mbali kidogo, kwa hiyo tastahimilia. Kwa picha tayari nishazipata na tunazi upload hapo. Picha yetu ya mwanzo hii itakuwa ina contain nguo ya dada, samahani kwa kutumia picha yake da. Kavaa nguo ya blue, kwa maana sisi tunataka tuichange nguo yake, maybe hiyo ya rangi gani, kijani sijui. Yeah, jali tuchange iwe katika kijani, maana kidogo blue inaendana sana na kijani, ni equivalent color yake. Kwa na hapo tutachange hapo, change rangi blue. Kwanza take crop, nitaweka vizuri, control O kuhakikisha ina fit katika kioo cha yetu, workplace yetu. Sasa hapo taingia katika high saturated. Kumbuka kwanza ku duplicate, sijasahau, lakini lazima duplicate. Sasa utaingia kwenye saturation yetu. Kwenye saturation itatuonyesha hiyo menu ambayo tunaiona hapo. Sasa hii menu how to change. Kwa nafasi tutaingia kwenye master hapo, tutaacha default, tutaingia kwenye master, tutaingia katika rangi ya nguo yake ni blue. Then tutaingia katika hue. Hue tutakuwa tuna change rangi yake, kwa unataka iwe dark kidogo, mwangaza unaipunguza, alafu kwenye saturation unaipunguza kidogo, tuna kijani, si rangi ile kwa naweka kijani, tutapunguza kidogo, then tutaweka dark kidogo, kijani iwe dark. Kwa maana hapo tutakuwa nafikiri tumekamilisha. Tunataka tuchange kidude, lakini na sometimes unaweza ukachange ikakuwa inabadilika mpaka skin ya mtu, ambayo hii itakuwa ni very affected, lakini ipo njia ambayo tunaweza kutumia au yani tofauti na hii ambayo tunaweza tukaichange lakini bila ya kubadilika. Njia yenyewe ndio kufanya selection ya kile kitu ambacho tunataka kibadilike kwa nafasi na selection ya hicho kitu chetu tunachokitaka. Before kwenda huko, angalie Saturation mbona hiji? Okay, tulikosea pale, tulikuwa tunataka tu undo kidogo tu red ile kitu chetu, kwa maana tuna make selection ya kile kitu ambacho unajua tukichange kabadilika na ngozi, maana bila shaka red iko sambamba na rangi yake, maana iko equivalent zinafuatana rangi na kile kidenye. Sasa ukichange red na ngozi inakuwa inabadilika. Ili kizuia hicho, maana yake utakifanya selection ya sehemu ambayo unataka kibadilike rangi yenyewe. Ukisha make selection utafanya red ya huku, maana yake unakuwa una change whole, nakuonyesha jinsi inavyo change whole, maana skin naona nini na nini kwa sisi hatutaki kufanya hivyo tayari hapo. Kwa hiyo tutamesha, tutamake kisehemu ambayo tunafanya, tutafanya change layer ya picha yenyewe. Kwa tuta change hapo layer yenyewe, tutaingia kwenye adjustment hapo, itaonekana haina, iko hidden kwa sababu layer ambayo hii si inaweza kufanyika hiyo adjustment. Kwa maana tuta select layer yetu, tutafanya kwenye adjustment, tutaingia kwenye hue and saturation, ziko line mbili. Kwa maana hapa ndo tunaweza tukaichange vile ambavyo sisi tunataka. Kwa tuta change, tutajalia tuweke rangi ya blue, no, tuweke kama rangi ya pink, no, tuweke rangi ya blue, blue, is blue pink. Nafikiri haya tuishie hapa kwa leo, na tukutane katika video nyingine next time. Asante sana.